Sauti ya dhahabu yapo kutoka kwa T.I.D Mnyama aka Mzee Kigogo, Mzee wa Rioba, Vunju Venga na majina mengi sana ambayo jamaa unaweza ukamuita yeye fresh tu atayachukua alafu atakaa nayo.
Yeah.
You feel me?
Alafu anaishi nayo.
Ni moja kati ya washikaji ambao ana zile also known as kwa maana ya nicknames kibao, yani kwa wasanii ambao wanafanya game ya Bongo Flava hapa 255 huwezi kuwataja ama huwezi kuacha kumtaja mtu mzima T.I.D ama Top in Dar.
Ndio. Yeah.
But for the meantime of course tunamfahamu kama Top in Dodoma kwa sababu alihamisha kambi na ile Top Band akamia zake pale Domtown Dodoma, ambako anafanya mitikasi yake baadhi ya shows za live, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha game inasogea.
Ndio. Ndio.
Tuna wao ndo wale ambao walichonga barabara kwa huu muziki ambao tunaenjoy nao kwa siku hii ya leo, au vipi bana eh?
Yes. Ndio.
Imekuwa kwanza kusikika leo ikiwa ni long time kitambo, na kaa kaida we taking you back in the days. Hope you good popote ulipo, karibu sana kwenye show to enjoy hapa kupitia the platform ya Nyanza FM Radio.
Yeah.
By the way, ni ngoma ambayo ndani alishirikishwa mtu mmoja anaitwa J Mo, More Techniques, More Flavor, au vipi bana eh? Na jana bwana, wakati tuko kwenye chop hapa, kuna story ambayo tulikuwa nayo kuhusiana na ile listi ya Forbes ya rappers bora 50 duniani.
Yes.
Na of course kwenye list walikuwepo washikaji kibao, lakini numero uno alikaa ni mtu mzima Jigga Hov ama Jay-Z.
Ndio.
Sasa mimi nikapata nafasi ama nikajaribu kuangalia kwengo yangu pia hapa kibongobongo kuna rappers gani ambao pia ukisema uweke kwenye listi, yani marapa bora wa muda wote kwenye top 50 kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Obvious jina kama la J Mo sidhani kama litakosa kwenye hiyo listi ya marapa 50.
Ndio. Yes. Yes, sir.
Na wakati mimi nawaza hivyo, kumbe sikuwa peke yangu bana.
Okay.
Hata mwanangu Mbuzi Lunya naye kuna engo pia alikuwa anawaza hivyo hivyo kwa mwanetu J Mo, More Techniques, More Flavor, kwamba yeye anamuona ni moja kati ya rappers bora kinoma kuwahi kutokea kwenye huu muziki wetu wa Bongo hapa 255.
Okay. Yes, sir. Okay, yeah.
Na of course hakuna engo ambayo unaweza ukayapinga kwa sababu Mo amekuwa Mo na ataendelea kuwa Mo the same ambavyo amekuwa Mo since anaanza hii game, toka akiwa Juma Mchopanga mpaka amekuja kuwa J Mo mpaka amekuwa Mo Techniques, Mo Flavor.
Ndio. Ndio. Yes, sir. Ndio.
Ama unaondoka naye miongo kadhaa akifanya game, kwa hiyo it is what it is.
Na nazidi kumada the case kinoma noma.
That's what's up, man.
Yeah.
So baadaye pale kwenye the inbox of course atasikika mwanetu Young Lunya ili tufahamu kwa upande wake bana ilikuwaje mpaka akamchagua mtu mzima J Mo kukaa kwenye hiyo list, si ndio wazee?
Ndio.
But for the meantime, karibu sana kwenye show to enjoy.
Ndio.
B-Boy Rama, that's my name.
Yeah.
El Capitano, call me Simiyu Icon, the microphone Dr. Boy Pondeting as usual. Niko tu nyuma ya kipaza kuhakikisha tunakibambia kwa dakika zetu 180.
Ninakuwa dope.